Na nyinyi nyote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kupita mabonde na milima kuja kukuambia pole sana Gakuya pamoja na familia yote, kuambia pole sana kwa nyinyi kumpoteza mama yenu mpendwa. Najua hata japokuwa mnapitia katika bonde la mauti, msiogope chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi, atakuwa na nyinyi leo, kesho na hata milele. Alisema sitawajaribu na majaribu ambayo hamtaweza. Kwa hivyo sisi tunasema pole na pole sana. Mimi siku ya leo ninataka kusema tu ya kwamba nilimsikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya akisema ya kwamba yeye ndiye mwerevu zaidi kushinda marais wote ambao wamekuweko kwa sababu yeye ako na degree na ako na PhD. Mimi nikakubaliana na yeye kwa sababu rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Jomo Kenyatta alikuwa si mwerevu sana, hakuwa na hizo PhD, ndiposa tukamchagua miaka 15. Alafu pakaja mwingine ambaye hakuwa mwerevu sana, alikuwa Daniel Toroitich arap Moi ambaye alikuwa mwalimu, hakuwa na PhD, tukamchagua miaka 24. Alafu pakaja mwingine ambaye hakuwa na PhD ambaye anaitwa Mwai Kibaki, tukamchagua miaka 10. Alafu pakaja mwingine ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta, hakuwa na PhD, tukamchagua miaka 10. Huyu sasa kwa sababu ni mwerevu zaidi, mwerevu zaidi, na mtoto akiwa mwerevu zaidi huwa anaruka mpaka darasa. Ndiposa tunasema wewe ni mwerevu zaidi, ndio tunasema one term. Ukiwa mwerevu zaidi tunakupatia one term, unasonga. Na siku ya leo niwaambie tukiwa hapa, majina haya unaona tukiwa nayo, majina haya tulio nayo kama jina Joe, jina Geshohe, jina Kimani, jina Nyomo, jina Ngoge, jina Methu, jina Sifuna, haya ni majina ya serikali. Jina la mtu yeye ndio huwa anatengeneza mwenyewe. Vile ambavyo ama Bazenga, haya ni majina mtu, majina ya serikali. Jina la mtu ndiye huwa anatengeneza mwenyewe. Kama unasikia unasema ndio yule Alice ambaye ametuacha, yule alikuwa mkarimu. Ndio yule Ngugi ambaye ni mweka hazina. Ndio yule ambaye anaitwa Geshohe ni moderator. Ndio yule Joe Nyutu ambaye ni seneta wetu. Ndio yule Rigathi Gachagua yule anaongea ukweli. Ndio yule Ruto ambaye anaongea uongo. Kwa sababu majina mtu ni huwa anatengeneza. Na sasa kwa sababu ametuambia ni mwerevu sana, wacha nikuulize. Wacha nikuulize kwa sababu hakuelewa vizuri. Sifuna, ukitoka hapa tutakukubalia uende ukutane na yeye. Umwambie nyinyi mlisema mnaenda Canaan. Baada ya yeye kufuatana na baba, sasa anatuambia anaenda Singapore. Singapore hatuendi. Singapore hatuendi. Nimemsikiza hapa ati mbunge ambaye anaitwa Muthoni ametoka huko Lamu. Amesema ya kwamba yeye ako katika serikali na ako katika serikali na hawana stima, ametuambia. Akatuambia ako katika serikali na hawana barabara. Akatuambia ako katika serikali na hawana barabara. Huo ni ujinga ama ni werevu? Huo ni ujinga ama ni werevu? Joe Nyutu huyu ako one term, wako na barabara. Kijana wetu Nyoro hapa ambaye tumeambiwa na yeye ndiye amekuja akatuambia, amekuja Murang'a akaona barabara ni nzuri. Amekuja Murang'a akaona ya kwamba kuna stima. Mimi nimetoka Lamu hatuna stima, hatuna. Lakini wacha nikwambie ndugu yangu, nimesikiza Kamau akisema ya kwamba, ametuambia kwamba ati ukienda katika msururu wa panya, lakini nikukumbushe kwa sababu unajua hata msafara wa mamba haukosi burukenge. Wewe unajua. Kwa hivyo huu ni msafara wa mamba, na Rigathi akiongoza msafara wa mamba, tunajua kutakuwa na burukenge, lakini burukenge hawezi kuzuia sisi tuende safari. Jamani, na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, abariki asisahau na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Asante sana. Nilipomwita seneta wa Laikipia, mimi nilijua kwamba atakiporomosha Kiswahili hapa mpaka wale ambao walikuwa wamesinzia waweze kuamka, na hivyo ndivyo alivyofanya. Thank you because you have not disappointed my brother Senator John Kinyua.
Mimi hata sikuwa nimesikia hiyo methali ati kwamba msururu amesema wa nini? Ehe, wa mamba haukosi nani? Burukenge mnamjua ni nani? Asante, manake umeondolea familia ile huzuni ambayo wamekuwa nayo. Na ningetaka nichukue nafasi hii sasa nimuite seneta ambaye kwao hakupatikani wembe na hakupatikani makazi. Yeye anaitwa Seneta wa Nyandarua John Methu.
Asante sana kiongozi wetu Senator wa Murang'a, moderator wetu ambao umetuongoza siku ya leo pamoja na kanisa letu lote. Mheshimiwa kiongozi wetu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wote ambao wamekuja hapa, watu wa Murang'a, watu wa Kanairo. Bwana Yesu asifiwe. Murang'a oye! Kanairo oye! Mimi nataka nichukue nafasi fupi sana. Kwanza niwashukuru sana kwa wale hawajapatana na mimi. Mimi ndio John Methu. Mimi ndio John Methu. Na mimi natoka kaunti ya Nyandarua. Na huyu John Nyoto hapana mtu mzuri. Hakuna vile unaweza kuniita mimi niongee baada ya Senator Kinyua. Kwa sababu Senator Kinyua anaongea Kiswahili mzuri, mimi naongea Kiswahili ya Nyandarua, lakini yote itachanganyika na itaenda sawa sawa. Mimi nataka nilete rambirambi zangu kwa ndugu yangu Bazenga kwa kupotewa na mama. Mambo ambayo umesema kuhusu mama, na nimefurahia sana umesema hata siku zake za mwisho ulipata nafasi ya kukaa na mama na mkazungumza, na nimefurahia sana. Moderator, mimi nilichelewa kidogo kwa sababu mimi nilitoka nyumbani mahali inaitwa Jambini. Na unajua governor wa hapa iko barabara inatoka Jambini inakuja mahali inaitwa Gatura. Hiyo barabara ni kilomita 66.8. Sasa hiyo barabara Uhuru Kenyatta akitoka aliwacha amejenga kilomita 44. Mtu ya kutupeleka Singapore hata kilomita moja hajajenga, ndio maana mimi nilichelewa. Na nimefurahia sana kwa sababu nimeona watu wengi wa hapa, nyinyi ni wa kanisa yetu ambaye sisi askofu yetu amefika hapa, anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi nimeona nyinyi ni wa kanisa yetu na nimefurahia sana. Mimi sijafika kuwa reverend kwa hiyo kanisa, lakini mimi ni deacon. Ndio maana wakati mtu alianza kuleta fujo hapa mliniona nimefika mapema. Ndio nijua nasema maneno gani. Lakini muwasamehe sana. Unajua ukitembea na William Ruto ni lazima kuna kitu moja upoteze. Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili. Haiwezekani hiyo vitu mbili. Ni kweli ama ni uongo? Msichana mdogo kiasi kama hiyo anakuja kutusi sisi hapa. Hiyo ni mtu kweli mnaona kama akili yake inafanya kazi? Na hiyo ndio marafiki ya William Ruto. Ndio maana mimi Rigathi Gachagua nashangaa. Mtu anaitwa William Ruto anatuuliza manifesto. Yeye kwanza hana nafasi ya kutuuliza manifesto yake kwa sababu yeye rafiki yake ya kwanza anaitwa Farouk Kibet alifika class 2. Rafiki yake mwingine anaitwa Oscar Sudi alifika class nursery. Manifesto yetu atasoma akianzia mbele ama nyuma makatikati. Sisi manifesto yetu Mheshimiwa William Ruto wewe. Manifesto yetu Mheshimiwa William Ruto wewe. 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 Manifesto yetu namba 1 ni kufukuza wewe kabla hujafikisha sisi Singapore. Tunataka tufikishe wewe Sugoi. Niguo kana tiguo. Aende asiende. Na hapa iko mtu mwingine hapa mchokozi sana, anaitwa Senator Sifuna. Sasa Senator Sifuna last week alikuwa huko kwao, mahali walikuwa na Waluya. Waluya walikuwa wanachangamuka. Alikuwa ananitumia clip jioni ati Waluya walisema one term. Sasa amekuja nyumbani ananiambia sasa unajua Waluya walisema huko kwetu na sasa mimi nimekuja hapa kwenu, mimi nataka nisikie hapa kwenu mnasemaje. Sasa hapa kwetu mnasemaje? Hapana, huyu mtu ataniringia tukirudi bunge. Lazima mseme mpaka asikie kabisa. Hapa kwetu tunasemaje? Hapa tunasemaje? Hapa Murang'a tukiongozwa na Gavana Kang'ata tunasemaje? Asanteni sana watu ya Murang'a. Mimi nikimalizia nataka niseme, nimesikia ya hata Gavana Kang'ata amefurahia sana. Hata yeye nimemsikia akisema Na kama kuna mtu atataka witness ya kusema Kang'ata alisema ni mimi nimeona. Kang'ata, wewe ni mtu mwelevu, umesema na umesika na umefuata, na wewe ni mtu utafika mbinguni kwa sababu unasikiza vizuri, na wewe ni mtu ya kusikiza ground, ndio maana una smile, na ndio maana uliandika barua siku ile. Na kama unajua kuandika barua, unajua kuingia kwa chama mzuri, na kama utaingia chama mzuri utaingia chama ya DCP, na kama utaingia chama ya DCP watu wanaweza kukumbuka. Lakini ukijidanganya kama huyo msichana alikuwa hapa, mambo ambayo imemfanyikia itakufanyikia wewe. Na unajua hata nilisikia sijui ni moderator wa zamani alisema ati iko mtu mwingine pale ati jamba ya Rorere. Mambo imechamuka mpaka mtu mlikuwa mnaita jamba ya Rorere ameshatoroka, hakuna hapa, ameshaenda nyumbani. Moses Kuria hayuko hapa, ameshaenda nyumbani. Mimi nataka tu nijibu Mama Jane Kihara. Amesema hataki, ajui kama Uhuru Kenyatta watu wa Rift Valley wamekutuma, haujajua vizuri kama atasema tufuate Rigathi Gachagua ama atasemaje. Kwa niaba ya watu ya hapa, watu ya Nyandarua, watu ya Kiambu, watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, watu ya Embu, watu ya Kirinyaga, watu ya Tharaka Nithi, watu ya Meru, sisi wote tumeshapata kiongozi. Tuko na kiongozi ya Matuna. Tuko na kiongozi ya Matuna. Anaitwaje? Anaitwaje? Wacha nione watu wa Rigiji, wa Rigiji, wa Rigiji, wa Rigiji. Kwa hivyo ukirudi Rift Valley hapo kwenu, na nyinyi watu wa Rift Valley mlitukosea. Kwani hata kama lazima mngetupatia mwizi, mngepatia mtu tupatie rais, lazima mngepatia mwizi, lazima mngetupatia muuaji. Sasa Muchera na mwizi aiyaga take, na Muchera na Githinji, Muchera na Githinji, nawe hamwe na Shwagi tukamarĩria gacĩra karĩa tũgeraga na nyũtũ tũkĩinaga gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa Roho Mũtheru ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamu magathu hamwe na arĩa mamu hamwe na arĩa mamu. Sasa kama unajua unafuata ngoma, sisi kazi yetu ni kukushambia asubuhi saa 7 na jioni. Ngai witũ amũrathime, asanteni sana.
Asante Akorino mwe.